Basi wasaa huu nimlete mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameendelea kumtumikia kwa namna ya ajabu sana, Prophet Clar Malisa, ambaye huduma yake kubwa inapatikana pale Ubungo Riverside. Kwa mtu ambaye anatokea Buguruni, ukishuka tu pale kituo cha Riverside, ukiuliza kwa mtumishi wa Mungu Prophet Clar Malisa utapelekwa vizuri. Lakini pia kama umetokea Mwenge unakuja huku, ukishuka Ubungo pale, basi utafika ukivuka barabara upande wa pili, ya maana hii barabara sasa ambayo inaelekea kukurudisha tena kule Mwenge. Ukiuliza tu mtu, bwana, naomba niende kwa mtumishi wa Mungu Prophet Clar Malisa, basi utapelekwa kwa uzuri. Karibu.
Mungu akubariki yote ambao unatazama wakati huu. Matumaini yangu uko salama na Jumapili ya leo umepata neema tena kuweza kunitazama ukiwa unaniangalia kutoka nyumbani kwako au kokote unakonitazama. Jumapili ya leo ni Jumapili ya mwisho mwezi wa 11, tukiwa tunaingia mwezi wa mwisho wa mwaka 2020, tunaingia mwezi wa 12. Leo Bwana amenituma, amenipa neno ambalo litaenda kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tutaenda kuangalia kitu kinaitwa kuivunja nira ya Kohal. Kohal, C-O-H-A-L. Kohali ni nini? Kohali ni neno la Kiebrania linalomaanisha prison ama gereza. Kohali ni nira ya gereza. Kohali ukiangalia vizuri, ndugu mtazamaji unanitazama wakati huu, umezoea kuyaona magereza katika ulimwengu wa damu na nyama. Umeona watu wakifanya makosa wanaenda wanahifadhiwa sehemu inaitwa gereza. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna magereza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya mstari mlango wa 42, ukisoma ule mstari wa 22, maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Namba moja, wameibiwa na kutekwa. Namba mbili, wametekwa. Wote wamenasa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye, wala hapana asemaye rudisha. Watu wametekwa. Kumbe katika ulimwengu wa roho tuna magereza. Mtu unaweza ukawa mzima hivi, uko huru hivi ambavyo unanitazama wakati huu, lakini katika ulimwengu wa roho unaweza ukawa umewekwa kwenye gereza. Magereza ya kiroho yakoje? Magereza ya kiroho yamegawanyika katika dimension tatu. Kuna gereza la nafsi, kuna gereza la roho na kuna gereza la mwili. Nitaenda kuyachambua magereza hayo. Yesu Kristo akasema katika kitabu cha Isaya, nabii Isaya anatabiri yale ambayo Yesu Kristo anakuja kuyafanya. Andiko hili la Isaya 61 mstari wa kwanza sawa na Luka 4 mstari wa 19. Maandiko yanasema, Roho wa Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Kumbe kazi mojawapo ambayo Yesu alikuja kuwatoa wafungwa katika magereza. Lakini ukitazama maandiko vizuri, ukuona Yesu alienda kwenye gereza kama Segerea, ila Yesu alikuwa anawatoa watu kwenye magereza katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema kitabu cha Marko 5, Yesu alipofika katika nchi ya Wagerasi, akavuka ng'ambo ya pili, wakamkuta bwana mmoja ambaye alikuwa amepoteza ufahamu, amechanganyikiwa, yupo kwenye makaburi, amefungwa na minyororo, anaikata. Yule bwana alikuwa kwenye gereza la ukichaa. Kuna mtu unamtazama wakati huu, unaweza kuwa umefungwa kwenye gereza la mwili katika ulimwengu wa roho, yani mwili wako umefungwa na magonjwa, mwili wako umefungwa na magonjwa, mwili wako umefungwa na HIV. Kuna wengine upo kwenye gereza la, navyosema gereza la mwili, mahitaji ya mwilini unakuwa uyapati na mwili wako unakuwa umeathiriwa. Gereza hili linaweza likawa ni gereza la magonjwa. Ukiwa kwenye gereza uruhusiwi kuombewa maombi ya kawaida. Kuna special prayer ama kuna maombi maalum na mtu mwenye macho rohoni kuweza kuona gereza. Kwa mfano, naweza kukupa mfano. Mwezi mmoja uliopita, miwili iliyopita, Mwezi mmoja uliopita nafikiri, kuna bwana mmoja mimi nilikuwa simfahamu, lakini mama yake alipiga simu. Huyu bwana alikuwa anatembea njiani, ghafla akakuta ametekwa. Alivyotekwa akajikuta yuko Gambosh, akajikuta yuko Gambosh na amekaa katikati ya wachawi. Can you imagine, anatembea njiani ghafla akatekwa. Lakini mama yake akawa amepiga simu kwenye huduma na nikampa maelekezo ya kuomba na nikamwombea huyu bwana akaweza kurudi kutoka kwenye gereza. Tazama ushuhuda huu, jinsi wachawi, mtu anaweza akakamatwa na gereza la wachawi. Tazama ushuhuda huu kisha nitarejea kuendelea na somo hili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Emmanuel John Kipeja, nimezaliwa mkoa wa Simiyu katika kijiji cha Mwasubuya. Ndani ya miaka mitatu iliyopita, siku moja nimewahi kutumwa mafuta na mamangu jioni majira ya saa 10. Nikaambiwa nenda pale senta ukaniletee mafuta ya taa. Wakati wa kurudi, kabla sijafika nyumbani, nikajikuta tu nimepoteza fahamu, sikujielewa tena. Yaani nikajikuta tu nipo kwenye godown, yani ni ghala, jumba kubwa ambapo tupo watu wengi. Nikajaribu kuwa nauliza hapa ni wapi? Wengine wakaniuliza hapa wewe kwani umefikaje? Nimekaa pale, ikafika muda tukaambiwa kwenda kulima kwenye mashamba. Tulienda kulima kwa sababu ukikataa unapigwa sana, yani unapigwa. Hata na mimi kupigwa nilipigwa. Nilipigwa sana siku hiyo. Basi nikawa nimeenda kulima. Chakula tulikuwa tunakula maganda ya miogo. Ukikataa kula unapigwa, ukikataa kwenda kulima unapigwa. Basi mimi nikaanza kuwa mbishi, yani napigwa. Wengine wakasema huyu ni wa kukata ulimi, tumtoe ulimi kwa sababu huyu ni jeuri sana. Siku hao wanajifanya wajeuri. Yaani wewe ndio umeshafika. Wewe utakuwa itabidi uishi humu humu ndani. Hautoki. Utakuwa mfanyakazi wa hawa hapa hapa. Nikauliza kwani hapa ni wapi? Nikaambiwa hapa ni Gamboshi, ambapo kijijini kwetu ukitoka, yani unavuka kijiji kimoja cha pili ndio unaingia kile kijiji kinachoitwa Gamboshi. Nikaendelea kweli kukaa pale, huku na ubishi naleta, huku napigwa. Hata ile nani ya kukata ulimi yani ikawa imeandaliwa. Kuna mtu akaambiwa kabisa, wewe huyu Ima anatakiwa akatwe ule ulimi. Kumbe na mimi kule nyumbani kwetu wananitafuta, mamangu akawa ananitafuta. Siku ile ya tatu kuna mvua ilikuja. Ile mvua ilikuwa kubwa sana. Sasa mimi nikasikia sauti yangu naitwa Emmanuel, hapo sio mahala kwako, inatakiwa uondoke. Nikaangalia ambaye namuita, anayeniita simuoni. Sauti ikarudia tena, nikageuka nikaangalia simuoni. Nilitoka pale nje tukaenda kulima huku mvua inatunyeshea. Ilikuwa ni majira ya usiku. Tukaenda kulima, tukaenda tukapanda yale malando. Tukapanda, wakati tunarudi ile sauti mimi tena nikaisikia, wewe hapo sio mahala kwako, ondoka. Yaani kama kuna nguvu fulani tu ikanijia ya kuondoka. Kweli niliondoka nikaanza kukimbia huku mvua inanyesha, mvua kubwa sasa imezidi. Wakati nakimbia pale na wakimbia sasa watu, kuna watu walikuwa wananikimbiza. Lakini mvua ile ikatokea lati. Baada ya kutokea lati wao walisita, wakasimama, mimi nikaendelea kukimbia. Nikawa nimewaacha. Nikafika kule nyumbani kwetu, nikakuta watu wengi wamekusanyika pale nyumbani. Kumbe wewe, sisi tunakutafuta, ulikuwa wapi? Nikaanza kuwaelezea sehemu nilipokuwa. Aliyekukamata kukupeleka unamfahamu? Niwaambia sura inakuja. Alikuwa ni mwanamke lakini alikuwa huku alikuwa amevaa nguo nyeusi na nyekundu, lakini huku sura sikuifahamu. Mamangu akaniambia kwamba tulikuwa tunashirikiana, tulikuwa tunaambia, wengine wananiambia niende kwa waganga, lakini nilipewa namba, nikaambiwa kwamba mpigie mchungaji. Yule mchungaji anaitwa ni Prophet Malisa. Mchungaji akamuelezea kwamba mtoto wako atarudi, tumuombe Mungu na tufunge, atarudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ila uwe na amani moyoni mwako, atarudi. Nikamuuliza mama, mimi sielewi mpaka sasa hivi, na mchungaji huyo yuko wapi? Akaniambia mchungaji huyo ameniambia yeye yupo anapatikana Dar es Salaam. Basi nikajaribu na mimi kumpigia ile namba nilipewa, nikampigia, akasema kama umerudi endelea kumshukuru Mungu, ila mimi kwa sasa hivi Unatakiwa tu nikuongoze sala ya toba, uokoke, uendelee kwenda kanisani, kanisa lolote lile unalosali, usikilize mafundisho, uwe na Mungu moyoni mwako. Bali kweli nilisikiliza maelekezo yote aliyoniambia mchungaji. Nilipokutana na mchungaji akaniombea, akaniambia inatakiwa sasa uendelee kuja kanisani, uje utoe ushuhuda hapa kanisani. Namshukuru Mungu, namshukuru Prophet Malisa kwa kuniombea. Naamini kabisa katika madhabahu hii Mungu yupo, Mungu anaponya. Nawaambia na wengine ambao wananisikiliza waje kwa Prophet Malisa.
Tazama, kijana alikuwa amechukuliwa kwa namna ya kichawi, lakini kwa neema ya Mungu niliweza kuomba na akarejeshwa, na leo yuko hai. Swali linakuja, ni wangapi wameuawa kwa kutekwa na kuweka kwenye magereza wachawi na hawajarudi kwa kukosa neema ya Mungu? Jumapili usikose ibada hii maalum ya kutolewa kwenye nira ya Cohal. Nira hii ya magereza ni mbaya sana. Kuna magereza ya nafsi. Gereza la nafsi, kwa Kiingereza tunasema soul tie. Gereza hili linaweza ikazuia mtu asiingie kwenye ndoa. Maandiko yanasema kitabu cha Mithali, alilalaye na kahaba nafsi yake imeunganishwa na kahaba. Maanake nafsi yako unakuwa unaiuza. Kitabu cha Ufunuo 12 anasema yupo mama kahaba auzae mataifa na nafsi za watu. Kumbe nafsi inaweza ikauzwa, nafsi inaweza ikatekwa ikaingia gerezani. Nafsi ikiingia gerezani, kwa mfano mtu unaweza ukatekwa. Kwa mfano mtu ulikuwa umeingia, umekula yamini ama umekula kiapo ama umeingia gano kwenye ndoa. Baada ya kuingia gano, manake nafsi yako na yule mtu ambaye umeingia gano iko pamoja. The moment mnavyoachana, inatakiwa nafsi zenu zitenganishwe. Kama ukiachana na huyu mtu au mtu mlikula kiapo, then ukaenda kukaa na mtu mwingine, maanake nafsi yako imefungwa na nafsi ya mtu mwingine. Kwa hiyo kwenye mahusiano haya mapya hayawezi kudumu. Au ulikuwa na mpenzi ambaye ulimpenda sana, ulimpenda sana mpaka nafsi yako yote ulikuwa umempa, then mkaachana. Kwenye ulimwengu wa roho haiwezekaniki uka enjoy kwenye mahusiano yanayokuja kama hujatoka kwenye gereza la nafsi. Jumapili ya leo magereza ya nafsi yanaenda kufunguliwa pia. Kuna magereza kwenye ulimwengu wa roho, nimekuambia limegawanyika. Kuna gereza katika level ya mwili, gereza katika level ya nafsi na gereza katika level ya roho. Lakini pia katika magereza ya mwili utagundua ndio hapa tunaona miili ya watu ikiwa imetekwa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Danieli 4 mstari wa 16, na tumbadilishie moyo wake na tumpe moyo wa mnyama. Kumbe kiungo cha mtu kinaweza kaibiwa ama kikatekwa. Nafsi ya mtu inaweza ikaibiwa ama ikatekwa. Yesu Kristo alikuja kuwatoa watu waliofungwa kwenye magereza, kuweka huru. Amesema kwenye kitabu cha Luka 4:19, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenipaka mafuta niwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia matekwa kufunguliwa kwao, kuwaweka huru waliofungwa. Jumapili ya leo ni siku ya kutoka kwenye nira ya Cohal ama ibada ya kutolewa kwenye magereza. Usikose ibada hii maalum. Kuna kitu cha ajabu katika magereza katika mwili. Maandiko yanasema, kuna mama mmoja nilimwombea. Huyu mama haikuwa rahisi, ndugu mtazamaji, haikuwa rahisi. Miaka takribani zaidi ya miaka 10-20 amekuwa akiteseka, ameombewa, ameenda hospitali, hakuna jibu. Siku moja akiwa amekuja kanisani, Roho wa Bwana akanionyesha. Yeye alikuwa anaombewa kwa habari ya tumbo lake, lakini afunguliwe. Ikiwa ni, nakumbuka ilikuwa ni ibada ya pili ya mwezi kama wa 7 au wa 8. Then nikamuolocate, Roho wa Bwana akaniambia, mama huyu kuna mjusi yuko tumboni mwake, kuna mjusi anatembea. Tambua mtu huyu ni mara ya kwanza anafika, hakuna mtu anamjua, kanisa umati wa watu umejaa, lakini Roho wa Mungu kanipeleka direct kwake, na nilivyofika kwake, Roho wa Bwana akaniambia, tazama ndani ya tumbo lake kuna mjusi. Nikamwombea yule mjusi akatoka. Lakini mama huyu anasema kwamba wakati anakuja kushuhudia, anasema alipokuwa akienda hospitali Daktari alivyokuwa akimpima alikuwa anamwambia kuna kitu kwenye tumbo lako. Hichi kitu kinaonekana kinakula mayai ya uzazi, si uvimbe, ila ni kitu ambacho hakieleweki. Daktari alikuwa anakosa majibu. Kumbe ilikuwa ni gereza ambalo limeuteka mwili wake na kuna mjusi anakaa tumboni. Tazama ushuhuda huu, then tutarudi. Wengi wamekuwa wakifungwa matumbo yao, wengine hawaoni siku zao, wengine hawapati watoto. Ibada ya leo ni kutoka, inaenda kutoa kwenye magereza ya utasa yaliyofunga tumbo lako. Tazama ushuhuda huu kisha tutarudi.
Kwa majina naitwa Josephine Philbert, natokea zoni ya Boko. Napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa kuniponya. Nilikuwa naumwa tumbo toka 2013. Nilihangaika, nikaenda hospitali ya Nyamagana, sikuweza kupona. Nikaletwa Dar es Salaam, nikaenda hospitali ya Binisia, nikapima, wakaniambia nina vidonda vya tumbo. Nikatumia dawa, sikuweza kupona. Nikaenda hospitali ya Lugalo, sikuweza kupona. Nikaenda hospitali ya Temeke, sikuweza kupata matibabu, nilikuwa naambiwa nina tatizo kwenye kizazi. Nikarudi hospitali ya Lugalo, wakaniambia kuna bakteria inakula mayai. Baada ya hapo nikapewa dawa. Nilivyotumia zile dawa kwa siku 3, nikaanza kutokwa damu sehemu ya haja kubwa. Nilivyorudi tena kwa daktari akaniambia nipime tena vidonda vya tumbo, maana haelewi tatizo ni nini. Nikacheki vile, sikucheki vile vidonda vya tumbo, nikasema haiwezekani kutumia tena pesa, nikaenda kwa Yesu. Nikazunguka makanisani, sikuweza kupona. Baada ya muda nikawa nimeota ndoto na kula mijusi. Rafiki yangu ananipa mijusi kwenye chai. Sasa sikuelewa ile ndoto, mimi nikapuuzia. Mwaka huu, mwaka 2020, nikaa hivyo, yani nimekata tamaa kabisa, nasema siendi tena kanisani. Mwezi wa 7 mwaka huu nikasema ngoja nije kanisa la hapa. Nilikuwa nasikia kwenye redio, nasikia Nabii Malisa, lakini karo yangu inasita. Siku hiyo nikaweza kukanyaga mahali hapa kanisani. Nilipofika kwa mara ya kwanza, ibada ya pili, nabii akaniita. Akanambia naoneshwa una mjusi tumboni.
Njoo.
Kuna kitu umelisha tumboni. Kuna mtu amekulisha kitu kwenye ndoto. Something is in the stomach.
Kuna kitu kiko kwenye tumbo.
I see something like a lizard.
Ninaona kama mjusi.
And the Lord said that is going to come out.
Na Bwana anasema anaenda kutoka.
Kila any witchcraft. Naona uchawi.
I see witchcraft.
Mlishakuwa na mganga nyumbani au kwenye ukoo?
Have you ever had a wizard in
Eh? Eh? She can't even talk. I break that lizard. Mighty name of Jesus Christ, I disconnect you.
Ninakutenganisha.
That altar.
Nabii akaendelea kuniombea. Alivyoniombea nikaanza kutapika. Sikujua natapika nini, ila nilikuwa natapika vitu vichungu vichungu, nikaendelea kutapika. Muda mfupi nikawa nimerudishwa kwa nyuma huku, nikasikia kitu kinatembea ubavu wa kushoto. Nikaendelea kuombewa. Nikasikia kama roho inaniambia wapige wote. Nikaa napiga wote, napiga mateke, napiga. Baadaye nikasikia nimeishiwa nguvu. Nilivyodondoka nikaombewa, sikujua tena. Baada ya muda ndio nikajikuta nimeshakaa kwenye kiti changu. Nilipofika nyumbani nikawa nasikia mwili wangu mwepesi kabisa. Nikamwambia mume wangu, unaona hichi kitu? Mwili wangu mwepesi na tumbo limeisha. Mume wangu akashangaa. Akasema nini? Nikamwambia yani nakwambia wameniambia nina mjusi tumboni. Akasema tuendelee na mimi naenda huko huko kanisani. Kabla ya baba kunitolea unabii ilikuwa mijusi, yani nyumba nzima imejaa mijusi, tukilala unakuta mijusi imewazunguka asubuhi mpaka asubuhi. Baada ya hapo nilipotolewa unabii, ile mijusi iliweza kupotea kabisa, sikuweza kuiona pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo niweza kupona kabisa, tumbo sikuweza kuumwa tena. Hivyo namshukuru Mungu, Mungu ni mwaminifu wa mahali hapa. Namshukuru Prophet Clar Malisa, Mungu ambariki sana, aendelee kumtumia zaidi na zaidi.
Na wengine ambao hawamjui waweze kumfahamu kwamba yuko mahali hapa, Mungu anayeponya, Mungu anayetenda. Cha msingi ni kuwa na imani, tuamini Mungu na Mungu atawatendea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Juliet Johnson, ni mshirika na muumini wa kanisa la Kingdom Embassy, ni mtoto wa Nabii Prophet Clar Malisa. Niko mbele yenu kuyashuhudia matendo ya Mungu aliyonitendea. Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa na changamoto la tumbo la uzazi ambayo limenisumbua takriban miaka 14, 15, ambayo hilo tatizo limenipata baada ya mimi kuolewa. Baada ya kuolewa nilipokuwa binti ilikuwa sile haya matatizo ya tumbo. Yaani matatizo ya tumbo ni matatizo ya tumbo ya wanayopata wanawake kila mwezi. Nilikuwa napata maumivu makali sana. Lakini baada ya kuja kushiriki katika kanisa hili, nikakutana na mtumishi wa Mungu Prophet Clar Malisa. Nikamwelezea changamoto ninayopitia, akawa ananiombea. Na akawa ananiombea kwa mzigo sana. Na kila mara nilipokuwa nipata tatizo nilikuwa namfuata namwambia baba kuna hiki na hiki. Lakini hakuwahi kukata tamaa kutaka kunisaidia tatizo langu. Ikapelekea kipindi niliumwa sana, nikaja hapa kanisani, akaniombea, nikarudi tena nyumbani. Yale maumivu yakarudi tena. Nikaja kanisani siku hiyo akaniombea maombi kwa muda mrefu sana. Badala ya kuniombea maombi kwa muda mrefu, ile tatizo likapata uponyaji pale pale. Nikarudi nyumbani, siku inayofuatia tena, baada ya mwezi uliopita tena, nikapata tena ile maumivu tena yakarudi zaidi ya pale, ilikuwa kama ni mara tatu. Maumivu yalikuwa ni makali ambayo siwezi kuelezea, zaidi ya vile hata mwanamke anakaribia pale uchungu wa kuzaa, ilikuwa ni mara tatu yake I think. Niliumwa sana, nikawa nyumbani nikawa naomba. Nikamwambia Mungu uliyesema na babangu akiwa Prophet Clar Malisa ya kwamba kuna kitu kitatoka tumboni mwangu. Ninaomba ukiachilie hichi kitu kitoke tumboni kwangu sasa. Baada ya muda, baada ya maumivu makali sana, I think ilikuwa kama masaa matatu ya maumivu makali. Baadaye nikachukua hatua nikaamua kwenda washroom. Baada ya kwenda washroom kujicheki, nikakuta kuna kitu kimetoka. Hicho kitu kilikuwa kama ni nyama, sio nyama, yani siwezi kukidefine. Lakini ni kitu kilichotoka. Baada ya kutoka hicho kitu, tumbo langu pale pale maumivu yakaachia, nikasikia tumbo ni jepesi, sikusikia tena yale maumivu. Ninamshukuru sana Mungu wa Prophet Clar Malisa kwa matendo aliyonitendea katika eneo langu la uponyaji. Namshukuru sana Mungu mahali hapa. Namshukuru sana Mungu wa Prophet Clar Malisa. Na napenda kushauri wewe ambaye utakuwa unanisikiliza, unasikiliza ushuhuda wangu. Mimi nimeumwa na nimeumwa, sio kwa labda nimeumwa baada ya kuja katika madhabahu hii. Tangu huko kipindi cha nyuma nimeumwa na nimeombewa na watumishi wengi wengi wa Mungu, tena watumishi wengi wakubwa. Lakini Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Nikawa naambia mbona Mungu watu wengine wanaponywa? Mahali hapa watu wanaponywa magonjwa mengi. Watu unaona fibroids zinapasuka, watu wanaponywa kansa, watu wanaponywa HIV. Iweje mimi tatizo la tumbo ambalo naliona ni dogo, mimi nikashindwa kuponya? Basi nikazidi kung'ang'ania, nikazidi kung'ang'ania na maombi, na Mungu alikuwa ni mwaminifu na amenitendea kweli kila alichokisema babu wa Prophet Clar Malisa kwamba kuna kitu kitatoka, na kweli hicho kitu kimetoka na nimekishuhudia kwa macho yangu, na nikakileta kanisani nikatoa ushuhuda mbele ya watu wote na wamekishuhudia hilo jambo. Tatizo lako liwe gumu la namna yote, Mungu wa mahali hapa anafanya kwa wakati wake. Amen.
Na imani umebarikiwa na kipindi cha leo. Mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine kizuri zaidi. Tukutane Jumapili ya leo, kanisa la Kingdom Embassy napatikana Ubungo Riverside. Ni ibada maalum ya kutolewa kwenye magereza. Ibada ya kwanza imekwisha kuisha, imeanza saa 12 mpaka saa 3. Ibada ya pili inaanza saa 3:30 mpaka saa 8:30 mchana, na ibada ya tatu inaanza saa 10 mpaka saa 12. Ni prayer line ama maombi ya mtu mmoja mmoja. Na kushauri usikose ibada hii ya kutolewa kwenye magereza. Ni gereza la aina gani umefungwa? Gereza la umaskini, gereza la magonjwa, gereza la kutokuwa na ndoa, ama gereza la kufilisika. Jumapili ya leo Bwana amenipaka mafuta ni kuhubiri habari njema Nikutangazie kufunguliwa kwako na mateka wote mliotekwa kwenye magereza ama nira ya Cohal, mnaenda kufunguliwa. Amen. Shalom.